اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة. معاشر الحاضرين، tumekutana tena na inshallah tutazidi kukutana tena. Leo Iqbal Omar Hussein ametuvuta na yeye amemvuta Mtume. Fadhila zote zimekwenda kwake, lakini atatugawanyia na sisi kwa sababu yeye ndiye host, amemhost Mtume, na mtu ambaye kwamba atamkirimu Mtume, Mtume ni karimu. Mtume ni karimu, hakubali kukirimiwa. Na sisi tutapata fungu letu kwa kuwa tumetoka tutokako, tumekuja kumswalia Mtume. Swala ya Mtume, na yeye huyafanya haya ni kwa sababu ameyapata nyumbani. Na sote haya alhamdulillah, tushukuru kwamba tumepata wazazi wa kutuleta mahali kama hapa. Wametupata wazazi kuwa sisi na sisi tutamkumbuka Mtume. Swala ya Mtume ni kitu kikubwa sana, kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu, wewe wamwambia Mwenyezi Mungu amswalie yeye, si wewe wamswalia Mtume. Wewe humswalii Mtume, wamwambia Mungu Allahumma, ewe Mola, wewe mswalie. Angalia ukubwa wa kitu kama hiki, kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumswalia, na yeye Mtume anatuambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu mimi ni kheri kwenu nyinyi. Wale waliopambana na Mtume wakamuona Mtume wamepata mazia makubwa sana, ile kuketi naye tu na kumwangalia. Wa mamati, na kufa kwangu ni khairul lakum, mimi nitaambiwa yote muyafanyayo. Mkifanya mambo mabaya mimi nawaombea, na ukifanya mambo mazuri na shukuru na furahi. Mtume aoneshwa kila kitu chetu. Ndiyo mwenye burda katika kumaliza burda yake asema, ya akramal khalqi, ewe bora waziumbwe pia, hakuna bora zaidi yako wewe. Ya akramal khalqi, manake wewe jina lako limeandikwa kwenye arshi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe umekwenda ukaonana naye Mwenyezi Mungu, kisha akakwambia wabaathu maqaman mahmudan. Wewe siku ya kufufuliwa utahimidiwa na watu wote kwa kuwapa watu shafaatul udhma, kwa kuwaombea watu. Watu wakisha kufufuliwa, kila mmoja atakuwa ababaika. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Watu wote watu waenda kwa mitume, wenda kwa Ibrahim, wenda kwa Musa, ambia bwana, mimi sina leo, si siku yangu bwana, mimi sina chochote. Mtume adhihirikia, waambia watu ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe.
Ndio mwenye Busiri akasema ya akramal khalqi, e bora waziumbe pia, man li aludhu bihi, nani mimi nitakwenda kumwangukia, nitakwenda kumlilia? Siwaka, isipokuwa ni wewe tu, hakuna mwingine. Mitume yote wote watakuwa hawezi kuwasaidia watu, wewe peke yako ndio utakuwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu, utasujudu. Ukisujudu utaambiwa irfa rasaka ya Muhammad wasal tuta, inua kichwa chako, uliza tutakupa. Mtume hasemi Fatima wala hasemi Ali, atasema ummati ummati. Hiyo shafaatul udhma. Na mwenye kuipokea adhani, kukiadhiniwa kila adhani, ukaita ile dua ya adhani ya wasilatul udhma, basi Mwenyezi Mungu atakupa ile shafaa, utaipata. Arihna ya Bilal.
Allah.
وابعث مقاما محمودا الذي وعدته يا ارحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي يا رب. Siwaka inda hululi alhadith, hakuna mwingine siku ambapo kwamba kutakuwa na zinganga isipokuwa ni wewe peke yako utakao kututetea. Wala yadhika rasulallahi jahuka bi, wala haitokuwa ni shida ni dhiki kwa mtume, kwa cheo chako, kwa cheo chako mtume haitokuwa ni dhiki, kwa kuwa utatuombea sisi kwa dhambi zetu, kwa kasoro zetu, kwa kila kitu chetu. Wala yadhika rasulullahi jahuka bi idha alkarimu tajalla, pale Mwenyezi Mungu atakapotajalli, atakapojitokeza tena. Karim atajitokeza bismi muntakimi, kwa jina la mtu ambaye kwamba wa kutesa, manake atisha, lakini kwa sababu yako wewe kila kitu kitakuweka mahali pake. Fa inna min judika, katika ukarimu wako wewe, adunia ni hapa ulimwenguni, wa dharrataha na akhira, hapa ulimwenguni wewe fanya utakavyo, ukimswalia mtume kuisha mambo. Wewe kuwa online na mtume tu, kila kitu chako kitakwenda. Kuwa na kasoro utakazokuwa na kasoro, lakini usikose kumswalia mtume, usikose kuwa karibu na mtume. Yeye ni rahmatan lil alamina, yeye ni rehma kwa watu wote. Mmoja alikwenda na mtoto wake, basi njiani atoka yuenda Maka na mtoto wake akafariki njiani. Alipofariki yule mtoto akamchukua yule mzee wake akawa yuamsomea, akamwona amebadilika, sura zimekuwa kama nguruwe, atisha. Akalia sana, akalia, akaona kwamba hii ni dalili mbaya juu ya mzee wangu. Pale pale akalala, akatolopotwa na usingizi. Mara asikia harufu mzuri, mara aona mtu hawezi kumtanganya zile sura alivyokuwa mzuri. Akaja akampapasa, akamwambia, babako ilikuwa ni mtu musrif, alikikosea kosea sana, Lakini ilikuwa haachi kunitaja saa zote. Akimpapasa hivi, akiinuka amwangalia yule mtu hamuoni, akimwangalia mzee wake yuang'ara, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ang'ara. Alipokwenda Maka yule kijana, ikawa yeye ibada zote aswalia mtume tu. Mpaka mwanachuoni mmoja akamwambia, wewe namna gani wewe, kila mahali hapa pana ibada zake na nini, wamswalia mtume? Akamwambia, ni hata mimi mmeona mimi live mwenyewe. Baadaye baada ya kumaliza akamwendea akamwambia, mimi nimekuja na mzee wangu, akamtolea kisa. Basi yule mwanachuoni akamwambia, ziwia hapo hapo, hiyo ndio shortcut, wewe mswalie mtume tu, kila kitu tamfariji bihil kurab, yale makero yote yataondoka. Watukdha bihi alhawaij, ukiwa na haja wewe mswalie mtume tu. Watunalu bihi raghaib, ukiwa una mambo ya kilimwengu wewe mswalie mtume, kila mahali utakuwa wewe ni bwana tu waingia. Fa inna min judika dunya wa dharrataha, ulimwenguni wewe ni mfalume na akhira wewe ni mfalume. Wewe watunufaisha sisi kwenye uhai wako na kwenye kufa kwako. Jamani, hakuna kitu kikubwa kama hiki, ni kwa sisi tuwe na mtume tu. Wa min ulumika, na katika elimu zako wewe ujuzi umepewa, elimu yako ni baadhi ya elimu yaliyoko katika lauhi wal qalami, yale ajuaye Mwenyezi Mungu alioandika katika lauhi mahfudh, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Wa min ulumika. Hapa mawahabi husema angalieni hawa kwamba Mwenyezi Mtume ana elimu yote, kwamba la wa min ni tabiidhi, si kwamba ni elimu yote, elimu yote ni Mwenyezi Mungu, lakini yeye baada ya Mungu ni yeye mwenyewe. Alisema ana madinatul ilm, ajua kila kitu, ajulizwa kila kitu. Akisema yeye amesema Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ametakaswa maneno yake, ametakaswa kiwiliwili chake, ametakaswa mato yake, ma zagha albasaru wa ma tagha. Ametakaswa kifua chake, ma kadhaba alfuadu ma raa. Ametakaswa yeye mzima, ametakaswa yeye mzima. Mwenyezi Mungu amwambia wewe wa ala khuluqin adhim, wewe ni bora. Ndio Busiri akasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, wewe uko mbali na mitume mingine, daraja yako ni kubwa. Walam yudanuhu fi ilmin wala karamin, wala hawakufikiria hata kidogo. Mambo ya mtume ni mengine. Hawa makafiri wamtukana mtume wanapoandika kitabu, ati wameandika kitabu watumia wa kwanza ni Muhammad. Na sisi ukipigia debe huona kwamba ni jambo kubwa, bali amemtukana mtume. Mtume hana mwendani wake, hana wa pili. Ikiwa kuna watumia, yeye wa kwanza, uwafanya wale watu nao pia ni watu. Mtume hawezi kufananishwa na mtu yoyote. Ndio Habib Ali al-Habshi asema bimabdahu haratil khalqu kaifa intihauha. Hakuna. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema wa innaka la ala khuluqil adhim, Ikiwa Mwenyezi Mungu asema wakana fadhlullahi alaika adhima, Mungu amwambia maneno hayo, sisi tutasema nini? Vipi sisi tutamsifu Mtume? Hatuwezi msifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Wa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma lawi la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha. Huenda na sisi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu tupate ile rehma ya Mtume, manake yeye ni rahmatun lil anam, yeye ni rehmati ya kila kitu. Basi na sisi tupate hina yaksimuha. Tumekuja hapa tumemjia Mtume, tumekuja hapa kumswalia Mtume, na leo ndiyo siku yake, na leo usiku mtu lazima ainuke amswalie Mtume angalau mara 10, kama si mara 100 au si mara 1000. Ubay bin Ka'b alimwambia, ya Rasulullah, kam aj'alu laka min salati, mimi nijalie mara ngapi kukuswalia wewe? Mimi hukuswalia, lakini huswalia mara thuluthi moja. Akamwambia, fa in zidta fa huwa khairul laka, ukizidisha ni bora. Akamwambia, nitafanya thuluthi mbili za usiku mimi nikuswalie wewe tu. Akamwambia, fa in zidta fa huwa khairul laka, ukizidisha ni bora. Maana ana ibada nyingine, lakini Mtume akamwambia ukizidisha. Yule Ubay bin Ka'b akamwambia, mimi nitajalia usiku mzima nikuswalie wewe. Mtume akamwambia, idhan, ukifanya hilo tughfaru dhambak, utasamehewa dhambi zako. Ukitaka kusamehewa dhambi zako mswalie Mtume. Ukitaka kutengenezewa mambo yako mswalie Mtume. Na fanya ikramu mfanyie Mtume, na yeye utamuona Mtume atasimama na wewe vipi. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
صلوا على
حبيبكم وسلموا وآله وصحبه وعمموا وكل وسالكين الكاظمون. صلوا على حبيبكم
حبيبكم وسلموا